Ya dawa za kulevya chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hebu fatana katika mahojiano haya. Karibu.
Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli. Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli.
Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2015 Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli aliweza kuapishwa na kuongoza nchi hii rasmi kuanzia mwaka jana, na hatimaye sasa mwezi huu anatimiza mwaka mmoja awapo katika serikali hii ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Rais mara baada ya kuapishwa, katika hotuba yake pale bungeni aligusia swala la madawa ya kulevya kwamba ni tatizo kubwa na limeathiri hususan vijana wengi, na kuahidi kuweka mtandao mkubwa wa kudhibiti, sio tu yeye tumuone aende kwenye sober house ama kutembea mtaani na kuweza kukemea, bali viongozi wake ambao amewaamini wana jukumu hilo la kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hiyo ya kudhibiti dawa za kulevya, kutoa elimu na kuonyesha madhara, kukamata wahalifu, wafanya biashara hao na watumiaji.
Kuhusu swala la madawa ya kulevya, Mheshimiwa Spika, madawa ya kulevya yamekuwa ni janga kubwa kwa taifa letu, na kundi linaloathirika zaidi ni vijana wa kiume na wa kike. Familia nyingi zimeathirika na nguvu kazi za taifa imepotea. Tutashughulikia mtandao huo unaojihusisha na madawa ya kulevya bila ajizi. Tutawatafuta wale wakubwa wanaohusika na madawa ya kulevya badala ya kuhangaika na dagaa. Na ninaposema nasema kweli. Naomba bunge mnisaidie na Mungu anilinde na muendelee kuniombea.
Nipo katika ofisi za kikosi cha kudhibiti dawa za kulevya na ninaye hapa msaidizi wa kamanda kikosi cha dawa za kulevya ACP Kabaleke. Yeye tutaweza kuongea kwa mwaka huu mmoja wa Dr. John Magufuli, rais awapo madarakani, tatizo la dawa la kulevya ama vita hivi ya dawa ya kulevya ipoje? Karibu sana mtazamaji, na nikushukuru kwa kuweza kukutana na wewe ASP Kabaleke tuweze kuzungumzia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais awapo madarakani kuhusiana na tatizo ama vita dhidi ya dawa za kulevya.
Asante.
Nataka tuzungumzie ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais yupo madarakani, hali halisi ipoje ikilinganishwa na nyuma kidogo?
Kimsingi tangu ameingia madarakani Mheshimiwa Rais na kutangaza vita dhidi ya madawa ya kulevya, kuna mafanikio kidogo. Hali ya uhalifu huu tumeiona ikizidi kupungua, hata wahalifu wale ambao walikuwa ni wakubwa zaidi tumeona kwamba sasa hivi kidogo unapungua, kwa sababu tunapambana nao, tumewezeshwa na tumekuwa tukiwakamata. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mapambano yameimarika kabisa.
Mapambano yameimarika, labda pengine imedhibiti kwa kiasi gani?
Kimsingi ni kwamba madawa ya kulevya ni tatizo si la Tanzania nzima, ni tatizo la dunia kwa ujumla. Biashara ya dawa ya kulevya imekuwa ikifanyika kwa siri sana, na watu wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya ni watu ambao wana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo huwezi kusema moja kwa moja kwamba tumewadhibiti kwa sababu ya kuangalia hali halisi ya mipaka ya nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni kubwa, sehemu ambazo zinapitisha madawa ya kulevya ni nyingi, na sehemu zingine ukiangalia inakuwa ni vigumu kufikika, kwa sababu madawa ya kulevya kwa mfano nchini kwetu yanaingia kupitia katika viwanja vya ndege, yanaingia kupitia kwenye bandari bubu kama za baharini, ambazo ukiangalia mwambao wa bahari ya Hindi tulio nayo mpaka utokee Dar es Salaam mpaka kufika Mtwara, lazima kutakuwa na bandari za bubu nyingi sana ambazo zingine hatuwezi tukafika. Kwa hiyo watu wanaweza wakapita huko, lakini kutokana na jitihada na nguvu tuliyopewa na Mheshimiwa Rais na jinsi wenyewe tulivyojipanga kupambana nao, tumekuwa tukiyakamata ikiwa imeshaingia, hata kama imeshaingia. Na wakati mwingine madawa mengine yanaingia kwa na meli, yanaletwa, meli zinabaki baharini huko, baadaye watu wanakwenda kuzichukua kwa kutumia maboti ya mwendokasi. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tunakosa vyombo thabiti vya kuweza Kuwafikia pale walipo ili tu intercept wakiwa bado kule, kwa sababu ni watu ambao wanakuja mpaka uwe na taarifa kamili. Lakini wanapokuwa wameyachukua wameyaleta huku, tunapata taarifa kutoka kwa wananchi, na sisi wenyewe tuna intelligence yetu, tunafanikiwa kuwakamata.
Pengine kabla hajaingia kuja kwa wananchi kabisa, nimesema kuna mipaka, kuna maji, viwanja vya ndege, huko kikosi kipo kwa uimara kiasi gani?
Kikosi jeshi la polisi tuna kikosi ambacho ni task force. Kikosi hiki kiliundwa hata kabla ya Mheshimiwa Rais John Magufuli kuingia, kikuwepo wakati wa rais mstaafu aliyeondoka. Kikosi hiki ni cha taasisi nyingi, kimeinvolve wadau wengi, kimeundwa na jeshi la polisi, jeshi la wananchi wa Tanzania, PCCB, wenzetu wa viwanja vya ndege, uhamiaji, magereza na kadhalika. Kwa hiyo kikosi hiki ndicho hasa tunachokitumia katika kupambana na madawa ya kulevya, hasa katika mipaka ile ambayo inakuwa migumu kufikia.
Je, hali ya ushirikiano katika vikosi sehemu zote hizo, uhamiaji, viwanja vya ndege na maaskari wengine, hali ya ushirikiano kwa askari wenyewe ipoje? Pengine labda ushirikiano dhaifu ndio unasababisha madawa mpaka akapita katika mipaka, katika viwanja vya ndege, au kuwaachia askari fulani kufanya kazi fulani, na uchache labda pengine wa askari, udhaifu kidogo wa askari hao.
Kimsingi hali ya ushirikiano ni nzuri, na ndio maana unaona kuna hiyo task force na imekuwa ikifanikisha kukamata madawa mengi sana. Isipokuwa tu ni kwamba kama nilivyosema mwanzoni, kuna sehemu zingine ambazo hazifikiki kirahisi.
Kwa nini?
Hazifikiki kirahisi kwa sababu huwezi ukatambua, kama nilivyosema kwamba bahari ya Hindi ukianzia mwambao wa Dar es Salaam mpaka kufika Lindi, lazima kutakuwa na bandari zingine ambazo kwa mtu wa kawaida sio rahisi kuzitambua.
Kwa nini sasa hivi msitambue bandari hizo na sehemu hizo, bubu na vitu kama hivyo
Ndio sasa tunapojipanga kufuatilia, tunapokamata dawa za kulevya, tunapohoji, tunagundua kwamba hizi ziliingia kupitia sehemu fulani.
sehemu fulani?
Kwa hiyo tunakuwa tumeshajua kwamba kuna bandari nyingine hii, na wakati huo tunatumia intelligence na vile vile tunawatumia wananchi wa mwambao, wale ambao wanatupa taarifa, tunakuwa tunazigundua.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba mtandao huu pengine unamilikiwa na watu wenye fedha, watu wakubwa zaidi, na mtaani kuna malalamiko mengi tu, hata viongozi wengine wamekuwa wakidirika wakisema kwamba mmekuwa mkiwaachia wale wenye fedha nyingi sana, pengine kuruhusu hata nyinyi kuwatawala, pengine kwa kuwarubuni, pengine kwa kuwapa hata fedha ama rushwa, wakubwa mweze kuwaachia, lakini wadogo ndio mnaweza kuwakamata. Je, udhibiti wa dawa za kulevya kwa hawa wanaonekana wakubwa, big papas wenyewe, upoje kwa sasa hivi?
Ndugu mtangazaji, nikuhakikishie kwamba hayo ni mtazamo wa wananchi, kwa sababu wananchi wanashindwa kuweza, kwanza ninashindwa kuelewa ni vigezo gani wanavyovitumia kujua kwamba huyu ni mfanyaji wa biashara mkubwa na huyu ni mdogo. Lakini wapo wafanyabiashara wakubwa ambao tumewakamata na leo wako magerezani. Kwa mfano, kuna mtu maarufu ambaye kila mtu anajua, hata nyewe vyombo vya habari mlikuwa mkisikia Shikuba Shikuba, huyu tunamkamata na yuko kesi yake iko mahakamani inaendelea.
Labda mmeamua tu kumchukulia mfano huo, wengine mkawaacha.
Wako wengi, yupo mtu kama Chonji, wako wengi, si rahisi kuwataja wote kwa sababu watuhumiwa tuliowakamata ni wengi sana ambao ni wakubwa nani. Kwa hiyo si kweli kwamba kuna watu ambao wana labda status ni wakubwa kwamba tunawakamata tunawaachia. Pana, sisi tukiwakamata tunafuata utaratibu wa sheria unafanya nini, awe mkubwa awe mdogo, sisi tunapambana nao ili mradi awe amefanya biashara hizo na amepatikana nazo.
Katika utaratibu wa sheria inafanya nini? Kumekuwa na kesi hizi kuchelewa sana, hata kama mtu anaonekana amekamatwa, tunasikia amekamatwa na kilo 200, kilo 5, na imeonekana wazi kabisa, lakini ucheleweshwaji wa kesi huo, hali hiyo ipoje kwa sasa hivi?
Ndugu mtangazaji, swala la kuchelewa kwa kesi kunategemea na mazingira ya kesi.
Kila kesi una mazingira yake. Unaweza ukamkamata mtu leo kutokana na mazingira uliyomkamata nayo, kesi yake ikachukua muda mrefu, na mwingine ukamkamata mbele zaidi, lakini kulingana na mazingira ya kesi yake na nini, ule ukamataji na ukusanyaji wa vielelezo, kesi yake ikaenda haraka. Lakini kimsingi kesi si kwamba zinachukua muda mrefu kama watu wanavyofikiria, isipokuwa ni kutokana na utaratibu, kwa sababu mtu unapomkamata inatakiwa ufuate taratibu zile za kisheria. Sisi kuna kazi ambazo tunafanya sisi polisi kama sisi. Baada ya kukamilisha hapo, hilo jalada litakwenda kwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka.
Je, kuna haja labda ya kurekebisha sheria zaidi za hizi kesi kwenda haraka haraka, kwa sababu iliwahi kuripotiwa watuhumiwa karibuni 12 wa Pakistani wale walisema ni bora wauliwe kuliko kucheleweshwa kesi inavyocheleweshwa.
Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, tatizo sio sheria. Sheria iko, sheria ni nzuri, lakini mazingira ya kesi kuchukua muda mrefu ni mazingira ambayo wakati mwingine yanaweza kuwa yanasababishwa na mtuhumiwa mwenyewe, lakini kwa wananchi wakaona kwamba labda ni vyombo vya sheria ambavyo vinasababisha kesi ile isiwahi kusikilizwa. Labda nikupe mfano, kesi inaweza kuwa imeshafika mahakamani, watuhumiwa wako watano, siku imepangwa kuanza kusikilizwa, mtuhumiwa mmoja anakuwa ni mgonjwa. Hiyo kesi obviously siku hiyo itaahirishwa. Ni lazima watuhumiwa wote wawepo. Au unaweza kukuta kesi hiyo ina watuhumiwa watano, kati ya hao watuhumiwa watano, wanne wana wakili, wawili hawana wakili. Siku imekuja mahakamani kesi, mtuhumiwa mmoja anakuwa wakili wake ana commitment zingine.
Ni ipi hukumu kubwa ya mtumiaji na mfanyabiashara mwingizaji wa dawa za kulevya?
Hukumu kila kesi inahukumiwa kulingana na ukubwa wake. Kesi inaweza, adhabu inaweza kuwa inasema kwamba ukikutwa na hatia utatozwa labda faini milioni 10 au kifungo cha miaka 30 jela, lakini haimfungi moja kwa moja hakimu kutoa maamuzi kulingana na jinsi alivyoiona ile kesi, mazingira, kama nilivyokuambia kwamba mazingira mara nyingi ndio yanadetermine maamuzi ya kitu fulani. Kwa hiyo hakimu anayesikiliza ile kesi anaweza kuiangalia akaweza kupunguza adhabu kulingana na mazingira ya ile kesi.
Unafikiri hukumu zinazotolewa mahakamani zinastahili kwa hata kama kiasi kidogo, kutokana na aina ya kesi, kutokana na aina ya dawa ambazo amekamatwa, kutokana na aina ya dawa ambazo ametumia, hukumu zinastahili?
Hukumu kwa kweli mimi naona zinastahili, hukumu zinastahili, isipokuwa kitu tu ambacho kinachotakiwa ni kwamba unajua mhalifu akishajiingiza kwenye uhalifu mara nyingi haangalii hata hukumu kwamba ni kubwa sana inaweza kumfanya yeye akapoteza ile hali ya yeye kuwa katika jamii vizuri. Sasa yeye anachoangalia ni kupata kile alichokilenga, lakini hukumu mimi naiona ni adhabu kubwa. Kufungwa kifungo cha miaka 30 ni adhabu kubwa sana. Labda nikupe mfano tu kwamba kwa kipindi kichache ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani na sisi kuingia hapa, tumefanikiwa kukamata cocaine kilogramu 22.203, heroin kilogramu 13.9238, bangi kilogramu 38.336 sawa na tani 56, mirungi kilogramu 16,720.8676 sawa na tani 16. Hiyo ni katika kipindi tangu Mheshimiwa Rais alipoapishwa na kuingia madarakani, na ni kipindi ambacho ni cha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo ukiangalia takwimu hizi zinaonyesha kabisa kwamba vita dhidi ya dawa za kulevya ni vita ambayo tumeidhamiria, na watuhumiwa ambao tayari tumekwisha wakamata kulingana na makosa yote Niliyokuambia hapo, wamefikia watuhumiwa 13,472. Kwa hiyo unaweza kuangalia jinsi ambavyo mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanavyoendelea katika kipindi kifupi hiki cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.